السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ابن آدم نعيب زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا، وقد نهج الزمان بغير جرم ولو نطق الزمان بنا هجانا. ابن آدم nuibu zamanina wal aibu fina, mambo yanavyoonekana katika ulimwengu huu. Kawaida tuliyonayo sisi wanadamu, mara nyingi nuibu zamanina, tunakuwa tunazitia dosari na aibu nyakati zetu hizi, kwamba kipindi hichi ni kipindi kigumu. Mwaka huu ni mwaka wa nuhusi sana huu. Siku hizi ni siku za nuhusi, maisha yamekuwa tafu, mvua haipo, ili mradi tunaipelekea makombora na dharuba kubwa kubwa kabisa hizi zama tulizokuwa nazo. Wama lizamanina aibun, lakini ukizitazama zama ni viumbe kama viumbe vingine, havina mamlaka yoyote kabisa isipokuwa mamlaka yako kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Si kwa upepo, si kwa jua, si kwa mvua, bal mamlaka yako kwa Allahu peke yake. Wama lizamanina aibun, na zama zetu hizi kwa hakika tujue wazi hazina dosari, siwana isipokuwa dosari ziko kwetu sisi ndo tonye matatizo. Ndiyo maana ukaona Mwenyezi Mungu anatukabasa kwa maisha magumu sana. Hakuna asothibitisha hilo kwamba maisha sasa hivi si magumu, hayupo kabisa. Sasa twazitia aibu zama zetu hizi na kuwapelekea mashtaka makubwa makubwa na mambo ambayo hawayawezi kabisa viumbe Mwenyezi Mungu waliokamata madaraka, kwamba hawa ndio wenye kusababisha maisha yakawa magumu. Lakini uthibitisha ulivyo, Allahu la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu kawaida yake habadilishi yaliyoko kwa viumbe wake, hata yughayyiru, mpaka wenyewe wabadilishe ma bil anfusihim, yaliyoko kwenye nafsi zao, ndipo Mwenyezi Mungu atabadilisha hali zao, watawekea hali ambazo ngumu. Na Allahu subhanahu wa ta'ala kawaida yake yansuru dawlata alkafirata, anaipa ushindi kabisa dola haina hata alama ya Uislamu. Mwenyezi Mungu anaipa ushindi inkanat adilatan, ikiwa inafanya uadilifu. Mwenyezi Mungu anataka uadilifu kwa viumbe wake, basi dola ya kikafiri haina hata Uislamu, Mwenyezi Mungu yuko tayari kuipa ushindi iwapo itakuwa na uadilifu. Wala yansuru dawlata almuslima, na wala haitaipa ushindi dola ya Kiislamu inkanat dhalimatan, dola hiyo ikiwa inawaonea au inaoneana wao kwa wao, Mwenyezi Mungu hataipa ushindi kamwe.
Basi na sisi nuibu zamanina wal aibu fina, tunazitia aibu zama zetu hizi na vipindi vyetu hivi, na kumbe matatizo yako kwetu sisi. Tumemuitakidi Mwenyezi Mungu vibaya, sifa zake tumewapa wale ambao hawahusiki kabisa na sifa hizo za kuwa wao yastati'una rizqa al-ibadi, wana uwezo wa kuwaruzuku viumba Mwenyezi Mungu. Akikaa katika madaraka fulani, sisi tutakuwa na maisha mazuri. Hilo ni kosa. Viumba Mwenyezi Mungu hawana mamlaka kabisa ya kutengeneza nchi, ya kuwawekea maendeleo binadamu. Hakuna katika kiumba Mwenyezi Mungu yoyote. Walau anna al-ummata jtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, na lau kama si nchi tu wakusanyike dunia nzima, achilia mbali nchi, wakusanyike dunia nzima, umma mzima kusanyike kwa ajili ya kwamba tumnufaishe, tumuondoe katika umaskini fulani na tumuweke katika hali ambayo kidogo iwe inatizamika. Hawawezi jambo hilo. Illa bishaiin qad katabahu Allahu lak, isipokuwa kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu tayari ameliandika tangu na tangu kwamba jambo hili lipite kwa mkono wa fulani na lipite kwa fulani, halafu limfikie fulani. Hakadha sisi tunaona sisi kunatengenezwa viatu Marekani, sisi tunavaa sisi hapa bana Unguja. Hakadha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashaandika tayari kwamba kiatu hichi kilivyokuwa kizuri na kinafiti kabisa kwenye mguu, atakivaa fulani na siku fulani, ataingia ndani nacho kumchukua bibi harusi fulani kiatu hichi. Hakadha. Kwa hivyo naibu zamanina wal aibu fina, sisi tunazitia aibu na dosari zama zetu, tajiri maskini, kila mmoja maisha magumu. Walaibu fina. Lakini ukiangalia Qur'ani, ukiangalia hadithi za Mtume, unakuta kwamba dosari ziko kwetu, matatizo yako kwetu. Wama lizamanina aibun, na zama zetu hazina dosari yoyote kabisa, kwa sababu jua ukiliangalia tangu Mwenyezi Mungu alipoliumba ndo lile lile, na mwezi tangu Mwenyezi Mungu alipoumba ndo ule ule, na ardhi lam tubaddal, haikubadilishwa kabisa, wala mbingu haikubadilishwa ikawekwa mbingu nyingine, ndo ile ile, isipokuwa kwamba aibu iko kwetu sisi. Waqad nahaju zamana bighairi jurmin, na viumbe Mwenyezi Mungu walotovuka adabu wamezitukana zama na kuzishambulia pasina kosa. Walau nataka zamanu, na vipindi hivi vinavyoingia vya duniani, baridi, joto, jua, mvua, lau zingelikuwa na uwezo wa kutamka hajana, nazo pia zingetushambulia kwamba sisi sio tuliokuwa na makosa, bali mliokuwa na makosa nyinyi viumba Mwenyezi Mungu wanadamu. Hakadha. Yatakiwa ujipekue sana, itikadi yako ikoje, unamwamini nani, imani yako ikoje? Si kwamba unapeleka mashtaka tu mbele ya Mola wako, hapana kabisa. Ndiyo maana Nabiyullahi Suleiman insaha, ikiwa jambo hilo litakuwa limethibitika kwa riwaya zake, na kama halikuthibitika, min babil faidati wa fiha ibra, ni katika mlango ambao ndani yake mnapatikana faida na pia mazingatio makubwa kabisa ya kumrejesha mtu kwenye itikadi iliyo sahihi. Walitoka kwenda kuomba Mwenyezi Mungu mvua, njiani wakamkuta namla mulqatan, amelala chali, mdudu uchungu, anagaragara. Anasemaje? Takulu, mdudu uchungu kabisa, sisimizi ambaye tudasu bil aqdam, anakanyagwa kabisa kabisa, wala mtu ajali kwa miguu. Basi walipomuona mdudu uchungu Nabii Suleiman, kwa kuwa yeye alikuwa anaelewa lugha zao, alipomuona mdudu uchungu amelala chali, anamuomba Mwenyezi Mungu Mola wake, anamwambia Rabbana, ya Rabbana, e Mola wetu, La yanzilu albalau, tunavolia sisi wadudu haliteremki balaa lolote viumbe kuangamia, illa bidhambin, isipokuwa balaa likishuka linashuka kwa masababu ya makosa. Na makosa afanya nani? Makosa wanafanya viumbe wenye akili zao. Kiumbe ambaye hana akili haingii katika hatia. Wala yurfa'u, na wala kosa hilo au balaa hilo haliondolewi illa bitaubatin, labda viumba Mwenyezi Mungu wenye akili zao watakapotubu, warudi katika makosa yao, wamtambue hasa wa kuabudia ni nani, anayestahiki kufanyiwa heshima hasa ya ibada ni nani? Ni mizimu au ni Allahu rafi'u samai bila amadin, ni Mwenyezi Mungu ambaye mnyanyuzi wa mbingu bila nguzo. Nani hasa ambaye anastahiki kunyenyekewa na kupewa heshima zaidi? Basi balaa kwa hakika haliondolewi isipokuwa kwa sababu watu watakaporudi kwa Mwenyezi Mungu. Fahadhihi aidina, namla anazungumza hivyo yuko peke yake. Hii ni mikono yetu ya Rabbi, tuonee huruma sisi. Marfu'atun ilaika, kwa hakika yeye mikono imenyanyuliwa kwako Mwenyezi Mungu. Farhamna, tunachokuomba Mwenyezi Mungu tuhurumie sisi angalau wadudu, mpaka maji hayapo na maji yanapoteremka mpaka sisimizi anachangamka, utaona katika mdomo wake amechukua kitu cheupe, wameongozana, wanapeleka kwenye ghala yao, wanahifadhi kule, kwa sababu itafika wakati mambo yale hatapatikana, kutakuja kipindi cha jua. Kwa hiyo waitie ghalani kwanza, wahifadhi kwanza. Basi hadhihi aidina marfu'atun ilaika, hii ni mikono yetu kwa hakika imenyanyuliwa kwako. Farhamna, tuhurumie sisi, tuhurumie sisi, hatuna akaunti benki, tuhurumie sisi, hatuna makonde sisi, hatuna utaalamu, labda pengine tupige jembe tie mbolea, hatuna mambo hayo sisi, tuhurumie. Wala tuadhibna bidhunubi bani Adam, wala usituadhibu sisi ukatutesa kwa sababu ya makosa wanaoyafanya wanadamu, hatuhusiki nayo. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam ametoa maneno laula albahaim, lau kama si hawa wanyama hawa, lam tumtar, wallahi watu binadamu wasingelenyeshelezewa mvua, kwa sababu ya midhambi mikubwa mikubwa inayokwenda kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wala unataka zamanu bina, lau hizi zama zingelikuwa na nafasi zikapata kuzungumza hajana, zingetushambulia sana na tungelikuwa hatuna hoja ya kueleza kwa upande wa zama, tusifeli. Faduniana tasannu watarai, dunia yetu hii tulivyojijenga sisi akili zetu ni kutengeneza viwanda na kujionyesha mtu, tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad, ni kujifakharisha mtu watu binadamu kwa mali zao na watoto wao. Hakuna chengine katika ulimwengu huu isipokuwa kujifakharisha katika lahawun wa zina, katika mapambo na upuuzi, watu wanajifakharisha, hakuna chengine. Ni kujionyesha tu basi, ana gari nzuri, ana nyumba nzuri, yeye ni nani, ana mke mzuri. Wa nahnu bihi, na sisi kwa dunia hiyo, nukhadi'u, tunakwenda kinyume naye, tunamdanganya. Man yarana, yule ambaye anatuona sisi kabisa, ambaye ni Allahu subhanahu. Walaysa dhi'bu yakulu lahma dhibin, na hakuna mbwa mwitu anayethubutu kula nyama ya mbwa mwitu mwenziwe, hakuna kabisa. Lakini angalia sasa kwa upande wa viumbe wa Mwenyezi Mungu, wa yaakulu ba'duna ba'dan, na wanakula baadhi yetu wenyewe kwa wenyewe, tunajitafuna wenyewe kwa wenyewe, ayana, macho kwa macho kabisa. Anakuajiri mtu pahala, hakupi mshahara ambao uliokamilika kabisa kabisa.
Unalipwa mshahara kamili kabisa, lakini kwa kuwa umekamatana na bosi yule ambaye fedha inamfikia anakata pande, na mwingine na yeye anakata pande, na mwingine na yeye, hata ukikufikia wewe ni kwamba huna jambo kabisa, labda madeni mengi uliokuwa nayo. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu innahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-umma. Muhammad huyu alifikisha ujumbe aliyokabidhiwa na Mola wake, na kama umma ambao ndo sisi aliupa nasaha kama hizi vyema sana. Aliendelea na kazi hiyo hata atahu al-yaqinu, mpaka kifo kikamfika, akaenda zake akhira. Amma ba'du, faya humata lislami wa hurras alaqida. Ama baada ya utangulizi huo, enyi ndugu Waislamu na enyi walinzi wa itikadi hiyo, insha Allahu kama tupo na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ndio wenye kuilinda itikadi ya Kiislamu isichezewe. Usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi subhanahu, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala kama amara, kama anavyoihusia nafsi yangu, tena kama vile ambavyo ameamrisha mwenyewe aogopee, kwa sababu hii dini si ya fulani na fulani na fulani. Dini ni Allahu subhanahu wa ta'ala peke yake, si ya mtume yoyote, si ya Jibril, si ya malaika, si ya jini. Ni dini ya Allahu itekelezwe vile ambavyo ametaka yeye, si mawazo ya fulani. Leo tukiwa tunaendelea na darsa yetu ya masaili aljahiliya, tuingie katika mlango ambao unazungumzia i'tiyadu alyahudi an at-taurati bikutubi as-sahri au as-sihri. I'tiyadu alyahudi, kuchukua badala, kuona chochote lolote kwa Mayahudi, ani Taurati, au kudharau au kuacha kwa Mayahudi kitabu walichopewa na Mwenyezi Mungu Taurati, bikutubi sihri, wakaona bora afadhali wakachagua vitabu ambavyo vimeandikwa uchawi, wakatupilia mbali kile kitabu ambacho wao walipewa. Huo ndio mlango ambao taanzia darsa yetu ya leo. I'tiyaduhum, kuchukua kwao badala au kutaka kwao badala, baada ya kupewa kizuri wakachagua chengine kwa akili zao na fikra zao, wakakiona kizuri zaidi kile walichopewa wakakiacha. I'tiyaduhum, kuchukua kwao badala, amma atahumullahu, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapa Mayahudi hao, bikutubi sihri, wakabadilisha kwa vitabu vya uchawi, vitabu ambavyo vimetoka mbinguni, wakaona chochote lolote kwao. Kama dhakara Allahu dhalika, kama alivyotaja Mwenyezi Mungu jambo hilo, fi qawlihi, kwenye tamko lake aliposema, walamma jaahum rasulun, Mayahudi wao walipojiliwa na mtume min indillahi, mtume huyu anatoka kwa Mwenyezi Mungu, katuma special kwamba nenda kwa Mayahudi kawalinganie kwamba hakuna afaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allahu peke yake. Musaddiqu, mtume huyu Ni mwenye kuthibitisha na kuwasadikisha lima maahum, kwa yale walokuwa nayo wao. Wao habari za kuja kwao kwa mtume huyu wamezikuta katika Taurati kwamba kila sifa ya Nabii Muhammad imeelezwa mule, jina lake, sifa lake, sifa zake, alivyo. Musaddiqu, mtume huyu anasadikisha lima maahum, kwa yale waliokuwa nayo kwenye kitabu chao. Basi alipoajilia mjumbe huyu, nabadha fariqum, lilitupilia mbali kundi, min alladhina utul kitaba, katika wale waliopewa kitabu wasomi, lakini walitupilia mbali yale alokuja nayo Nabii Muhammadi. Kitab Allahi, walikitupilia mbali kitabu cha Mwenyezi Mungu, waraa dhuhurihim, wakakiweka nyuma mgongo wao kwamba hakina maana, hatuwezi tukageuka nyuma sisi kwa sababu yako tunaona yako mbele na tunahisi kwamba yanafaa, na hayo ndo ambayo tutafuata sisi. Kaannahum, utawadhania wao, la ya'lamuna, kwamba hawajui habari yoyote ya Nabii Muhammadi kwenye kitabu chao, kama kwamba hawakukuta sifa za Nabii Muhammadi kwamba atakuja binadamu jina lake kadhaa, sifa zake ni kadhaa, kama kwamba hawajui, hawamwangalii kabisa. Wattabau, na badala yake wakafuata ma tatlu shayatinu, yale mambo ambayo yanasomwa na mashaitani katika mambo ya uchawi. Ala mulki Suleimana, katika utawala wa nabii wa Mwenyezi Mungu Suleiman, wakihisi kwamba Mayahudi Nabii Suleiman kwamba yeye alikuwa kitabu chake kinazungumzia uchawi, kwa hivyo Nabii Suleiman alikuwa ni mchawi na alikuwa ni yuko fiti sana katika uchawi huo. Lakini mambo yalivyo, wama kafara, hakukufuru kabisa Suleimanu. Nabii wa Mwenyezi Mungu Suleiman hakukufuru, walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani wenyewe ndio ambao wamekufuru. Yuallimuna nnasa sihra, hawa kaida yao wanawafundisha watu uchawi, jinsi gani utaweza kumuua mwenzako binadamu, jinsi gani ukimuingizia kitu fulani katika maji, katika chakula, au katika maeneo anayokaa, ikiwa ni ofisini au katika maskani zake au katika maeneo yake yote, anaweza akapata madhara yakampelekea kifo chake. Wanafundisha wanadamu namna hiyo. Tayib. Kwa hivyo Mayahudi wao walimpinga Nabii Muhammadi pamoja na kwamba yeye walimjua sifa zake, ujumbe wake aliokuja nao, jina lake, lakini hakumkubali kabisa kabisa, kwa sababu walimhisi kwamba huyu siye, hafai. Wana jambo tayari washachukua ambalo walilolirithi kwa mashaitani ambao ni uchawi. Wakaona kwamba Suleiman yeye alikuwa ni mchawi kwa sababu aliwakomande mpaka mashetani wakawa wanatii amri zake, ndege wanatii amri zake, viumbe wote majini wanatii amri zake. Na Mwenyezi Mungu hapa hakusema kabisa wama walakinna aljinnu kafara, kwa sababu majini wanakuwa ni Waislamu. Jini anapewa jina la jini kwa sababu ni Muislamu. Anapotoka tu katika Uislamu anakuwa huyo ni shetani kabisa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akazungumza walakinna shayatina, lakini mashetani. Sio kila jini ni shetani, la. Shetani kawaida yake anatoka katika maeneo mawili, minal jinnati wan nasi, upande wa binadamu, lakini pia na upande wa majini anaweza akatoka shetani vile vile. Tayib, tuingie katika mlango mwingine, nisbatuhumul batil. Watu wajinga kawaida yao kunasibisha kwao upotovu ila al-anbiyai, kwa manabii wa Mwenyezi Mungu waliotukuka, kwamba wao Wanaliiga jambo halafu wanaliegemeza kwa mijumbe wa Mwenyezi Mungu au kwa watu wa Mwenyezi Mungu waliowema. Yani mtu anaweza akafanya uovu wake, anaweza akalizusha jambo akalipamba jambo lile, halafu akalisingizia kwamba jambo lile shekhe fulani amefanya jambo hili. Jambo hili kwa hakika nimelipata kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hakadha, na akawa ni mkaidi, ni mpinzani. Mpaka leo bado kuna watu katika Unguja hii bado wanaitikadi kwamba wao wanapewa wahai ni mawalii wa Mwenyezi Mungu, na baadhi ya wanafunzi wao wanaona kwamba mimi kwa hali nilofikia nimekwisha, kwa sababu tayari nishakatana na walii wa Mwenyezi Mungu yule anachukua wahai, sasa nimekwisha malizika mimi, sasa nisijui nifanyeje. Kila akipewa nasaha anasema mimi ndo nishafeli kwa sababu nishaondoka kwa walii. Unamjua we yule anapata wahai hivyo Unguja hii, na mpaka leo bado wako hai, sasa huko mjini huku. Basi nisbatuhumul batili, kunasibisha kwao na kuegemeza kwao jambo potovu, ila al-anbiyai, kwa manabii wa Mwenyezi Mungu na watu ambao wema. Kakaulihi taala, kama tamko lake pale aliposema Mwenyezi Mungu aliyotukuka, wama kafara Suleimanu, na wala nabii wa Mwenyezi Mungu Suleiman hakukufuru, kwa sababu Mayahudi walisema kwamba nabii Suleiman yeye hili jambo alikuwa analo la uchawi, na ndio maana majini wote mashetani wote wakasalim amri kwake, hakuna yoyote ambaye atatoka kwenye amri yake. Hawakujua kwamba Allahu subhanahu yusakhiru ibadahu ila man yashau, anawadhalilisha waja wake kwa yule ambaye amtakaye katika waja wake, wote wanakuwa wanamtii yeye. Hawakulijua hilo kwamba Mwenyezi Mungu yeye yusakhiru al-amtara, anadhalilisha mvua ziteremke sehemu fulani tu, zisichupe katika sehemu hiyo, zikenda katika maeneo mengine. Ndiyo maana utakuta mvua iko mjini, ukienda mashamba haiko. Utakuta mvua iko mashamba, mjini haiko. Utakuta mvua katika baadhi ya miji imeteremka sehemu fulani tu, ukenda Kwereko haipo kabisa. Yusakhiru al-amtara, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anazidhalilisha mvua, analidhalilisha jua lisiwaunguze viumbe wake, anaidhalilisha ardhi kabisa itulie na viumbe wake wapate kutembea vizuri kabisa. Huyo ndo Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo watu wajinga mara nyingi hunasibisha uovu, hunasibisha jambo la batil kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wama kafara Suleimanu, na Mwenyezi Mungu anamthibitisha mtume wake hakukufuru jambo hilo, hakuwa na uchawi. Majini walidhalilishwa na Allahu subhanahu wa ta'ala kwamba wamtii nabii wa Mwenyezi Mungu Suleiman akitoa amri tu, na ndio maana walidumu katika kazi, hawakujua kuwa amekufa yeye mpaka fimbo yake imedondoka chini na yeye kadondoka chini kabisa, ukajua kumbe amekusha kufa muda mrefu. Lau sisi tungelikuwa tunajua mambo ya siri tusingelidumu na adhabu hii muda mrefu. Watamka hivyo majini. Tayib, inna hadha, enyi ndugu Waislamu, hakika habari hizi la huwa alqasasul haq, ni habari za kweli, hakuna utani, hakuna kabisa kutaniwa Mwenyezi Mungu katika mambo yake, wala yeye mwenyewe hataki utani na waja wake, awe yoyote, awe malaika, awe nabii, awe kiumbe wote kabisa, hataki mambo ya utani. Wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu jingine aliposema ma kana Ibrahimu, hakuwa kabisa nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim yahudiyan, kwamba yeye ni Myahudi anaabudia vitu visivyofaa, Wala nasraniyan, wala nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim hakuwa yeye ni mnasara, anaabudia masanamu, anaabudia vitu visivyofaa. Walakin kana hanifan, alikuwa yeye ni mtu ambaye anampekesha Mwenyezi Mungu, ametenga na ushirikina. Musliman, tena yeye amesalim amri kabisa. Wadhkur, na kutaka ulipate hilo kumbuka. Wadhkur fil kitabi Ibrahim, katika habari ya kitabu cha nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim, idh qala li abihi, pale alipokuwa nyumbani kwa baba yake anazungumza naye, alimwambia ya abati, ebangu, lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru, kwa nini nakuona unaabudu, unainama na kuinuka, unaabudu vitu ambavyo la tasma'u, havisikii wala havioni kabisa, wala yughni anka shay'a, wala haviwezi vikakusaidia kwa jambo lolote. Labda umekuwa mgonjwa taabani sana, likaondoka sanamu likaenda kukuchukulia Panadol, likakuletea na maji pale, likakunyosha hujiwezi, likakuweka kitako. La tughni anka, havikusaidii lolote kabisa. Sijaonapo mimi mambo haya. Ya abati, e babangu, ittabi'ni ahdika siratan sawiya, nifuate basi nikuongoze kwenye njia iliyokuwa ya sawa. Inni qad jaani min alilmi, kwa sababu mimi ninavyokwambia, hata kama umenizaa, lakini Mwenyezi Mungu anampa mambo amtakaye bana katika waja wake. Jaani min alilmi, imenijia mimi elimu, ma lam yatika, ambayo baba yangu haijakufika, ya kumtambua Mola wangu. Fattabi'ni ahdika siratan sawiya, nifuate nikuongoze kwenye njia iliyokuwa ya sawa. Ya abati, kumbuka habari hizi, anamlingania mtoto mtu baba yake, baba yangu, la taabudi shaitana, usimwabudie shetani. Inna shaitana kana lirrahmani asiya, kwa sababu shetani amekuwa kwa yule Allahu mwingi wa rehma, amekuwa ni asi, mtovu wa adabu, amekwenda kinyume naye. Mtoto mtu anamlingania baba yake hivyo. Ya abati, e baba yangu, inni akhafu, mimi ninachoogopa si chengine isipokuwa ninachoogopa an yamassaka adhabu min arrahmani, ikaja ikakufika wewe adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, fatakuna lishaitani waliya, ukaja ukawa wewe kwa shetani ndio kipenzi wako, anakucheka, umeingia kwenye jahannamuni, anakucheka. Lamma qudiya al-amru, wakati litakapoamuliwa jambo na Mwenyezi Mungu Subhanahu, wakati mshaingia motoni, atawaambia shetani, inna Allaha wa'adakum wa'ada alhaqi, Mwenyezi Mungu amekuahidini ahadi ya kweli, wa wa'adtukum, na mimi nikakuahidini upumbavu, fa akhlaftukum, nikakukengeusheni, nikakutofautisheni na njia hiyo, na leo ndo mmehumu. Mimi siwezi kuwasaidia labda muokoke na huu moto, na wala na nyinyi hamuwezi kunisaidia kwa lolote, labda mniokoe na moto huu. Basi kwa hakika ukitaka habari hizo nenda katika sura Ar-Rahman umwangalie Nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim alipoanza statement na baba yake, anamlingania tauhidi, baba yake akamfukuzilia mbali nyumbani kabisa, anamwambia ondoka nyumbani hapa. Basi wao kwa hakika watu wajinga huwa wananasibisha uovu kwa mitume wa Mwenyezi Mungu na watu wa kheri. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, Nabii wa Mwenyezi Mungu kabisa hakuwa Myahudi wala hakuwa yeye ni Mnasara kabisa. Dini Ibrahim, dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya Ibrahim, innahu dinu at-tauhid, ni dini ya kumpwekesha Allahu subhanahu, wal bara'atu, na kujitenga kabisa, mina shirki, na ushirikina, wal mushrikina, na washirikina wenyewe kabisa.
Kwa sababu kawaida yao zuyina likathirin minal mushrikina, wamepambiwa wengi katika watu wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, katla auladihim, kuwaua na kuwapeleka katika adhabu watoto wao. Wale waliokuwa na asili za jadi, asili za mizimu, ndo tunaona watoto wanavyoteseka. Mtoto anateseka, wanamwonea huruma, lakini umsaidie vipi? Na asili haiondoki. Akipigwa simba ba mtu anasema mimi mkitaka kutibiwa njoni kwenu, njoni tuzungumze na wazazi hapa. Yani wakawekwe kwenye mizimu wa mashetani. Haya jamani, tunaomba, nimekosea na hivi na hivi, hakadha. Watoto wengi kwa hakika wanaadhibika kwa sababu ya asili hizi zilizowekwa na wazazi wasiosoma tauhidi huko nyuma, na wameiga mambo haya kwa hakika kwa Mayahudi, kwa sababu ndo wenye sifa hizo. Tayib. Na Nabii Ibrahim, kwa nini Mayahudi wamnasibishe na Uyahudi Nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim? Na kwa nini wamnasibishe na Unasara ilhali ya kuwa Uyahudi haukuja wala Unasara haukuja illa min ba'di Ibrahim, isipokuwa baada ya kupita kuondoka nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim ndo ukaja Uyahudi, akaletwa Nabii Musa, akatumwa Nabii Isa, biqurunin, kwa makarne mangapi tayari yashapita. Kwa nini wanakuja kumnasibisha Mayahudi kwamba yeye alikuwa ni Myahudi, mpaka Mwenyezi Mungu amkatalie mtume wake, ma kana Ibrahima yahudiyan, kwamba yeye Ibrahim, ma kana Ibrahimu yahudiyan, kwamba Ibrahim hakuwa ni Myahudi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya kumnasibisha. Makarne mengi yashapita, ndo akaletwa nabii wa Mwenyezi Mungu Musa. Tayib, tuingie na hilo amelithibitisha Allahu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Imran aya nambari 65 alipoambia Mayahudi na Manasara, ya ahla alkitabi, enyi watu mliopewa kitabu, lima tuhajjuna fi Ibrahim, kwa nini imekuwa mjadala mwingi, upinzani mwingi kwa huyu Ibrahim? Kwa nini mnajadili hasa kwa upande wa huyu Nabii Mwenyezi Mungu Ibrahim? Wama unzilati tauratu wal injilu, na wala Taurat haikuteremshwa na wala Injil haikuteremshwa illa min ba'dihi, isipokuwa baada ya kufa, baada ya kupita Nabii Ibrahim ashaondoka duniani, ndo hapo ikateremshwa Taurat. Afala taqilun, hivi nyinyi hamna akili? Hamna akili ya kuchambua mambo mpaka kumnasibisha Taurat na huyu? Sasa tunaingia katika hatua nyingine, intisabuhum ila al-anbiya'i, kujinasibisha kwao Mayahudi na watu wajinga, watu wenye sifa au wenye tabia za kijinga, kama kilivyo kitabu hichi kuelezea masailul jahiliya, masala ya watu wajinga, masala ya kijinga, watu wenye sifa hizo. Intisabuhum, huwa wanajinasibisha au kujinasibisha kwao, ila al-anbiyai, kwa manabii na watu wa kheri, ma mukhalafatihim, pamoja na kwenda kinyume nao. Wanasema sisi ni Waislamu bana, wanasema sisi ni waumini, lakini uhakika wa mambo unakuta wanakwenda kinyume na mitume wao. Uhakika wa mambo utakuta wanakwenda kinyume kabisa na imani. Tayib, tanaquduhum, kwanza kwenda kinyume kwao, Filintisabi, katika ile kujinasibisha. Utaona baadhi ya watu wanajinasibisha na Imam Shafi na wao kumbe wako mbali naye kabisa. Watu wengi wa maulidi hujinasibisha na Imam Shafi kwamba wao ni mashafi, lakini Imam Shafi alikuwa ni mtu wa itikadi sahihi, hakuwa kabisa na mambo hayo. Alikuwa kabisa kabisa anapinga mambo ya uzushi na anaripuka wazi, idha sahha alhadithu, itakaposwihi, itakapofaa hadithi ya Mtume, fahuwa madhhabi, hapo ndipo penye mwenendo wangu. Kwa hiyo yoyote ambaye anafuata rai zangu na fikra zangu na msimamo wangu, msimamo wangu uko hapo na aende. Mbona tunaona tuko kinyume? Yantasibuna ila Ibrahima, utaona wanajinasibisha kwa Ibrahim, Mayahudi na wengineo. Ma idharihim tarki ittibaihi, na pamoja na kudhihirisha kwao kuacha kumfuata Ibrahim huyo. Na hapa kidogo mashekhe wameweka mawili matatu. Anasema at-tanaqudu fil intisabi, huwa kuna kinyume katika kujinasibisha na kile ambacho unaitakidi kwamba unajinasibisha nacho. Ikiwa unajinasibisha na sunna, an yantasiba ila shay'i, ni pale mtu anapojinasibisha na kitu, wa huwa mukhalifun lahu, hali ya kuwa huku anakwenda kinyume nacho kabisa. Wa hadha intisabu, na kujinasibisha huku batilun wa kidhbun, hii ni batil, khalafu ni uongo kabisa. Ukiwa unajinasibisha na Mtume Muhammadi halafu ukaonekana vitendo vyako viko tofauti na hichi ambacho unajinasibisha au na huu ambaye unajinasibisha naye, ni kwamba wewe ujinasibishaji huu ni batil, halafu wewe ni muongo. Wakadha fil manhaji as-sunna, na pia vile vile katika njia ya sunna. Mfano, suila sahibu alfadilati alallama, aliulizwa mtu ambaye mtukufu mwanachuoni Doktor Saleh ibn Fauzani, aliulizwa huyu bwana hafidhahu Allahu, Allahu amhifadhi. Hadha sual, aliulizwa suala hili lifuatalo: baadhi nasi, baadhi ya watu, yakhtimu ismahu, utaona analifunga kabisa jina lake anapolitaja mwisho kabisa, bisalafiyi, kwamba yeye ni salafiyi, au al-athari, au kwamba yeye ni athari, yani ni mtu ambaye anafuata masahaba vile walivyokwenda katika Uislamu wao, kauli za wanawachuoni vile walivyokwenda wao kuishi, kwenda na dini, hata awe katika mazingira gani, awe wapi, anakuwaje? Basi fahal hadha min tazkiyati nafsi, je, hivi jambo hili ni katika kujitukuza mtu, kuitakasa mtu nafsi yake, au huwa muwafiqun lishar'i, au jambo hili ndo limekwenda sambamba kabisa na sheria ya dini? Aljawabu akatoa, Almatlubu, kwamba jambo lenye kutakiwa kabisa, anna al-insana yattabi'u al-haqqa, ya kwamba mwanadamu anavyotakiwa afuate ukweli popote ulipo. Almatlubu, mwenye kutakiwa, kinachotakiwa, anna al-insana, ya kwamba mwanadamu yabhathu anil haqi, anatafuta haki ilipo, wayatlubu alhaqa, na anaitafuta haki, wayamalu bihi, na huku anaifanyia kazi, anaitafuta. Hakai tu akiingia msikitini akiswali na kutoka, hapana, anakaa na kuitafuta haki ilipo kila wakati. Amma innahu, baada ya kuipata hatakiwi akae nayo, lazima aonyeshe vitendo, aifanyie kazi haki hiyo. Amma an innahu yantasibu bi annahu, ama yeye kujinasibisha kwamba yeye salafiyun au athariyun au ma ashbaha dhalik, au yaliyofanana nayo, fala da'i lihadha, hakuna madai ya haya. Allahu subhanahu wa ta'ala, hakika Allahu aliyetukuka, ya'lamu, anajua kwa hakika, wayaqulu, na akatoa dalili Sheikh Fauzani, qul atuallimuna Allaha bidinikum, je, hebu waambie Muhammadi, hivi nyinyi mnamfundisha Allahu dini yenu? Ndo mnamtangazia, mnamuelewesha yeye, mnamfundisha yeye? Fallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua yaliyoko mbinguni na yaliyoko ardhini. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah kwa kila kitu yeye ni mjuzi. Fatasammi salafi au athari, sasa kujiita mtu salafi au athari au ma ashbaha dhalika, hadha, jambo hili kwa hakika ndani yake nadhar. Sheikh Fauzan anasema la asla lahu, halina asli yoyote kabisa. Nahnu nandhuru ila alhaqiqati, sisi tunatazama kwenye uhakika wa mambo ulivyo, hasa katika kipindi hichi kwa baadhi ya vijana wengi utaona mtu anajinasibisha na manhaji sahihi salafi al-athari, manhaji ambayo haina makosa, haina kombo. Basi ukimfuatilia na kumchunguza kabisa, unashangaa kabisa, huyu ni kweli anayezungumza na kujinadi yako different kabisa. Wako wale ambao wako makini kabisa, na unaposwali nao, unapokaa nao, unasema hapa naam. Lakini wako ambao kama alivyosema Sheikh Fauzani katika al-ajwibatu al-mufida ala al-asilatu al-jadida ala al-manahiji al-ajwibatu al-mufida, katika kitabu chake ambacho kina masala ambayo mapya kabisa, al-ajwibatu al-mufida ala al-manahij al-jadida, ameeleza mle kuna baadhi ya vijana ambao wanajinasibisha na sunna, wanawatukana wanawachuoni wakubwa kubwa kabisa kama Ibn Hajari vile, Imamu Nawawi, kwamba wao hawa vitabu vyao viunguzwe kabisa, kwa sababu ni watu ambao itikadi yao haikuwa vizuri kabisa, wamekwenda kombo kidogo katika masala ya istiwa hakadha. Anasema hawa ni watu wakubwa mno kabisa, hukuti katika maeneo yoyote ya nchi za Kiislamu isipokuwa utakuta kuna kitabu cha Ibn Hajari au Imamu Nawawi kinasomeshwa katika misikiti. Sheikh Fauzani anauliza, wewe mwenye kuwatukana hivyo una nini? Unawakimbiza watu wanawachuoni hawa wawakimbie, waone chochote lolote, na ukifuatiliwa ndugu yangu huna lako jambo kabisa. Kwa hivyo madai kujinasibisha kwako lazima kuende ila alhaqiqati, kwenye ule uhakika wa mambo ulivyo.
Ujinasibishe na salafi, iwe ni salafiyan ala aljada kabisa, ni salafi wa kweli kweli kabisa, au sunni unakuwa ni sunni wa kweli kweli kabisa. Wala nandhur, Sheikh Fauzan anasema wala hatutazami sisi ila alqauli, kwenye maneno, watasami, na kujiita mtu, wadaawa, na madai alokuwa nayo mtu, utamshangaa kabisa kwamba huyu ni kijana mzuri, ni kijana ambaye kanzu nisfu saki kabisa, ndevu anazo nzuri, amepiga kanzu moja ya kiharamaini kabisa, inapendeza sana, lakini sio kanzu kabisa. Alamalu ndio yanayokuangaliwa zaidi kabisa. La tahsabanna alilma yanfa'u wahdahu ma lam yuzawwij rabbuhu bikhalaqi. Lazima upite katika maeneo yote, kwenye tabia, kuishi na jamii, itikadi yako, lazima humo mote kabisa. Usiangalie janban, upande mmoja tu. Amekwenda sana Sheikh Fauzani akasema wala usiangalie katika baadhi ya sehemu tu, wala kujiweka kwa mtu fulani na fulani na fulani, la. Sisi tunaangalia kwenye uhakika mambo ilivyo. Kad yaqulu, si kujiita mtu, huenda mtu akasema annahu salafiyun, kwamba yeye ni salafi, wama huwa bisalafiyin, na kumbe mambo yake kinyume kabisa. Au athariyun wama huwa biathariyin, na wala yeye hayuko hivyo kabisa. Waqad yakunu salafiyan, na huenda akawa mtu ni salafi wa kweli kweli, au athariyan, au ni mtu ambaye anafuata dalili kweli kweli kabisa, hoja za Mtume. Wa huwa ma qala, na huku yeye mtu ni salafi, ni athari, lakini au ni sunni, lakini wala hakusema lolote kabisa. Allah angalii kabisa kabisa majina. Kauli zipo za wana wa chuoni, Ibn Taymiyyah ameeleza hivyo, lakini si maneno matupu, lazima yaambatane na vitendo. Itikadi ya dini, alqaulu wal amal, lazima useme na kufanya vile vile. Ndiyo itikadi kabisa ya Ahli Sunna wal Jamaa as-Salafiyin. Tayib, wa fanadhur ila alhaqaiq. Sheikh Fauzan anasema mtazamo kwa hakika ni kwenye uhakika wa mambo, la ila almusammayati, si katika majina, au wala ila daawa, wala katika madai ya mtu alokuwa nayo. Sasa kujinasibisha watu katika mambo, katika watu wa kheri, halafu kwenda kinyume nao, hilo kwa hakika ni kosa kubwa mno. Wadaawa, tukiwa tumo katika mlango bado ambao wanazungumzia kujinasibisha watu wenye tabia za kijinga na itikadi pia vile vile za kijinga, kuanzia Mayahudi na wengineo, ila al-anbiyai, kunasibisha kwamba wao hata kama ni Waislamu wanaofuata manabii, ma mukhalafatihim, pamoja na kwenda kinyume nao. Wako katika baadhi ya Waislamu hujinasibisha na Nabii Muhammadi na wanakwenda kinyume naye, na atokezee kabisa mtu amkumbushe mwenzake kwamba jambo hili hakulizungumza Nabii Muhammadi, atakuwa ni mkali kabisa, na yeye atasema anampenda, anamjali, anakwenda kinyume naye. Madai haya la tughni min alhaqi shay'a, hasaidii lolote kabisa katika jambo la haki. Waddaawa ma lam yuqimu alaiha, na madai ambapo hawatawasimamishia juu ya madai hayo, bayinatun, bayana za wazi, abnauha, watoto wake madai hayo, adiya, ni madai vile vile. Basi Sheikh anaendelea anasema, fanadharu ila alhaqaiqi, mtazamo kwa hakika unatupwa kwenye mambo ya uhakika kabisa, katika kujinasibisha kwako kuko sahihi au umekwenda kinyume.
La ila almusammayati, si katika kudai kujiita tu majina, wala ila daawa, wala katika madai, wala ala almuslim, na juu yake muislamu yoyote awaye, an yalzima aladaba, ajilazimishe adabu ma Allahi subhanahu wa ta'ala, pamoja na Mwenyezi Mungu alotukuka. Lazima ujilazimishe kuwa na adabu na Mola wako alokuumba. Lamma qalat al-arabu, wakati walipotamka mabedui, watu wa shamba, amanna, kwamba sisi tushafika katika daraja ya imani, tushakuamini, tunamwamini Mwenyezi Mungu. Ankara Allahu alaihim, pale pale Mwenyezi Mungu aliwapinga jambo hilo. Qalat al-arabu amanna, pale iliposema kwamba mabedui, watu wa shamba, sisi tumeamini. Qul lam tu'minu, Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake ambie bado hawajaamini, lakini qulu aslamna, semeni ndo kwanza kabisa tumesilimu sisi. Ankara Allahu alaihim annahum yuslimun, Mwenyezi Mungu aliyapinga juu yao kwamba wao wanasilimu. Wayasifuna anfusahum bil imani, na wanazisifu nafsi zao kwamba wao ni waumini. Wahum ma ba'du, na wao bado kabisa hawajafika ila hadhihi almartaba, kwenye nafasi hii ya imani, kwenye ngazi hii, kwenye daraja hii ya imani. Fa arabu jau, mabedui kwa hakika walikuja, au watu wa shamba walikuja, min albadiyati, kutoka vijijini kabisa, shamba huko, bil iman wayadauna, na wakadai annahum saru mu'minina ala tawlin, kwamba wao pale pale washakuwa ni waumini. Ala tawlin, pale pale kabisa wakahisi kwamba wao tayari washakuwa ni waumini. La, hakuna jambo hilo. Aslamu, dakhalu fil islami, waliingia tu katika Uislamu. Walamma stamarru, walipoendelea katika Uislamu kubakia na kukaa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wataallamu dakhala, wataallamu, na wakasoma dini. Walipokaa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kuendelea kwao, wakakaa naye, wakasoma naye, wanachukua mambo ya imani kujenga Uislamu wao ni nini, imani ni nini. Walipokaa naye na wakajifundisha, dakhala al-imanu fi qulubihim, ndipo hapo kaingia imani katika nyoyo zao. Madai hamsaidii mtu kusema kwamba wewe ni sunni halafu unakwenda kinyume, mambo hayo hayakusaidii, wala sifa za watu hazikusaidii jambo kabisa. Kwamba wewe wakuone na ndevu nzuri kabisa, wakuone na kanzu safi sana, nisfu saki, wakuona kwamba ukisema huyu mwenzetu kabisa, la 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 la, hayo hayakusaidii kitu kwa hakika. Yatakiwa uende sambamba na madai yako, fi sirri wal alani, ukiwa peke yako na ukiwa mbele za watu uonyeshe udhahiri wako, udhahiri wako uende sambamba na siri yako. Unazungumza na Mola wako ukiwa chemba kabisa. Tayib, Allah akaambia walamma, na kamwe kabisa, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, na kamwe haijaingia imani kwenye nyoyo zenu. Imani inaingia shay'an fa shay'a, si kwamba inaingia kitu kimoja, la, inaingia kidogo kidogo, bil amal, inaingia kwa matendo na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sana, pasina kujisifu mbele za watu, wewe ni nani. Imani kwa hakika ni kitu chengine kabisa, tofauti na vile ambavyo sisi tunafikiria. Tayib. Inna Allah subhanahu, Allah anasema inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi, Mola wako kwa hakika anajua nani alopotea katika njia yake, Wa huwa a'lamu bil muhtadin, naye anajua nani walongoka katika njia yake. Kwa hivyo mlango huu lazima tuende nao sambamba, madai yetu kujinasibisha kwetu kwamba ni wasunni, kujinasibisha kwetu kwamba sisi tunampenda Rasulullah, kwamba mjumbe Mwenyezi Mungu, lazima kuende sambamba. Madai yako kiwa yanakwenda kinyume hakusaidii kitu kabisa. Hapa nilikuwa nikimalizia mada hii kiunganishi chake kupitia kitabu kinachosema Kashful Haqaiqi Al-Khafiya, kuzichimbua na kuzipekua hakika zilizojificha inda mudda'i as-salafia, kwa mtu ambaye mwenye kudai kujigamba kwamba yeye anafuata manhaji sahihi ya salafi, hali ya kuwa yuko kinyume kabisa, hasa pale ambapo anakuwa kando na binadamu ambao wamemzunguka wanamjua. Tufikeni hapa, tutakuja kuendelea darsa hii insha Allah wiki ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.